Naamini kabisa umekaa mbele ya runinga yako na umeifungulia ITV Super Brand Afrika Mashariki, na kipindi bora kabisa ni kipindi cha mapishi. Elewa kwamba mzee wa Manjumati Sande Temba, na nimesema kwamba sehemu ambapo nikikuta wataalamu mara nyingi huwa siwaachii. Hatutazami umekaa eneo gani kwa wakati gani, tunachotazama ni utaalamu unaopata pale. Mimi lakini na wewe hasa ambaye unajifunza vitu vingi kuhusiana na kipindi kibora, kipindi cha mapishi. Prem.
Prem.
Huyu anaitwa Prem.
Yeah.
Hata kipindi kile kama unakumbuka kipindi cha nyuma Kiswahili kilikuwa tabu kidogo. Sasa Kiswahili unaweza?
Yeah, kidogo.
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 Leo tunapika nini?
Leo chicken coconut sauce.
Chicken coconut sauce. Ameongea Kihindi Kichina.
Huyu kaongea Kihindi Kiswahili.
Kihindi Kiswahili, maana inabidi aongee haraka haraka. Chicken coconut sauce. Maana bila hivyo kuelewa anaweza kukosea, unajua.
Ndio anaweza akakosea kweli.
Tunaiwekaje?
Hii hapa leo chakula.
Ni maana chicken ni kuku, coconut sauce.
Leo nimeamua niwatayarishie vyakula ambavyo wateja wetu hasa Waswahili wanapenda.
Ni
Kwa hiyo sisi huwa tunafanya analysis za wateja wetu.
Okay.
Kwa hiyo katika vyakula vingi ambavyo watu wa Afrika Waswahili wanapenda sana kula hii chicken coconut sauce. Mchuzi ulioungwa flavor ya nazi.
Okay. Ambao una kuku ndani yake.
Na kuku ndani yake.
Mimi nimependa uliposema kwamba mnafanya utafiti kutaka kujua wateja wenu wanataka nini. Na ni uzuri pia kipindi hiki cha mapishi huwa kinatazama pia wateja wetu wanataka nini.
Ndio.
Ndio maana mimi huwa nikikaa sana nafikiria kwamba nije kwenu na maoni ya watu wengi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Huyu ni Charles Kasike, ni yule chef mwingine hapa katika mashefu ambao wanashirikiana hapa. Ili jiko ukiangalia liko biza kidogo, kwa hiyo hata namna gani watu wanafanya kazi jua kwamba wako kazini hasa. Na tumeona kuna spice nyingi hapa.
Chakula chetu kiwe katika ubora unaotakiwa, lazima tuwe tuwatafiti na tunatengeneza vyakula hivi. Tuna hizi ingredients tunaenda kuzinunua, tunazichanganya wenyewe na tunasaga wenyewe. Na ndio maana wateja wengi wanasema kila chakula chetu kinakuwaga na flavor ambayo ni tofauti na sehemu nyingine.
Tofauti. Sasa mtazamaji usichanganyikiwe sana na hivi vitu hapa. Uzuri kwamba vyote vinapatikana kwenye masoko yetu haya. Mfano Dar es Salaam, masoko yote ya Dar es Salaam yanayotuzunguka, lakini hata mitaani unaweza kukuta Mange amefungua genge lake pale, unaweza kukuta ama sio bwana?
Ndio,
Wapemba labda na magenge unaweza kukuta, hata kule Tanga vitu hivi vipo sana.
ndio, ndio.
Tanga Tanga hii.
Vitu vingi ni vya mwambao hivi vinapatikana. Kwa hiyo watu wa mwambao wengi hivi vitu vinapatikana sana.
Au sio? Na siku hizi uzuri wafanya biashara wanatembea hata Bukoba kule Nshamba kule Rubya, vitu hivi vipo. Mtazamaji, samaki ana mengi ya kuongea lakini tatizo ana maji mdomoni. Mimi sitaki nitumie muda wenu mwingi wa kujifunza, niwaache wataalamu wangu hapa Prem na Charles ili watuambie sasa mchanganyiko huu, hii sosi ambayo wamefanya utafiti kwa sisi wa Afrika tunaipenda kweli kweli. Charles, kazi kwenu bwana. Mimi ni shuhuda na mimi naangalia pembeni.
Ndio. Chef wangu hapa ndio kama ulivyoona atatutengenezea chakula cha kinachoitwa chicken in coconut sauce. Na vifaa vyetu kama tunavyotumika, kiungo kikubwa kitakuwa ni flavor. Huu ni mchuzi wa nazi. Hii ni nazi ambayo imekunwa katika hivi vikunio vyetu, ikasagwa, ikawekwa na maji kidogo. Hamna kitu kingine kilichowekwa. Kwa hiyo hapa chef ataanza kutengenezea hiki chakula.
Then you order chicken chatpata.
Yo, chicken chop. You can Hapa chef wetu ndio ataanza kutayarishia hiki chakula. Kama mnavyoona ameweka mafuta tu ya kawaida ambayo huwa tunatumia hata majumbani kwetu.
Right.
Weka vitunguu saumu. Hivi ni vitunguu vya kawaida ambavyo vimechopiwa vidogo vidogo. Kinachofuata ni kuku vilivyokatwa vipande vidogo vidogo.
Last coconut sauce.
Ni viungo mbalimbali, kwa mfano hivi ni viungo vya pilau. Hii ni jira poda. Tutaweka ndimu kidogo kama nusu ya kijiko cha chai kwa ajili ya kufanya mchuzi wetu uwe na taste inayopendeza mdomoni. Hapa chakula chetu ndio kipo tayari kwa kupeleka kwa mteja wetu. Kama mnavyoona, hii ndio chicken coconut sauce ambayo inaweza ikaliwa na ni wali uliochemshwa.
Hivi kuna tofauti ya wali na mchele na ubwabwa?
Rice ubwabwa. Ubwabwa huwa wanasema ni wali ambao ni kidogo una mtepe mtepe.
Ubwabwa.
Ubwabwa. Lakini huu ni mchele ambao umechemshwa, hauna mafuta, ni maji tu na vile vile hauna chumvi.
Kwa hiyo hii sosi inaweza kuliwa na hii wali na ama hii chapati.
Wali, chapati.
Chapati. Mtazamaji umeona hii? Chapati hizi ndio zinaweza kusindikizia hii sauce. Kinaitwaje chakula chetu?
Chicken coconut sauce.
Mimi naamini kabisa umefuatia hatua zote za utengenezaji, na mwisho wa siku wewe utakuwa fundi na bingwa kuliko hata frame hapa na chazi kabisa kabisa. Lakini pia unaweza kufuata ushauri kwa kuwatumia pia maoni. Unaweza kuja kwetu kwenye akaunti ya ITV, una like pale kwenye Facebook wa ITV Tanzania, afu ukitaka chochote kwao sisi tutawaona na tutawaambia pia. Lakini pia unaweza kuwatembelea. Hapa ni Khana Khazana Victoria, unaweza kuja ukawaona hapa wakakufundisha. Wanasema kizuri kula na nduguyo, kama mimi hapa mzee wa Manjumati ninavyokula nanyi watazamaji katika swala zima la kujifunza na wataalamu wangu. Kwa hiyo hii unasema tuwape leo, tuwape watazamaji.
Tuwape vyote watazamaji wetu, maana kila siku tunakula wenyewe itakuwa sio vizuri.
Manake tunakula wenyewe, mzee wa Manjumati unakula sana, si Bwana, hii tuwape nyinyi watazamaji popote pale mlipo, nikiamini umekaa na familia yako, unajifunza ama sehemu zile nyingine za moja moto moja baridi, lakini unaangalia TV, basi unaweza kula hii. Bwana, shika wewe moja, mimi moja, tuwape. Jamani, karibuni. Tuseme kwa pamoja, karibuni chakula.
Karibuni, karibuni sana.
Hiki ni cha kwenu. Wiki ijayo mtakuwa nami tena, nitawaambia wapi. Inawezekana nikabaki Khana Khazana, inawezekana nikaondoka hapa, lakini ni katika kujifunza zaidi. Endelea kubaki na ITV, vipindi bomba vinafuatia. Kinatoka bomba kinaingia bomba. Bomba bomba. Asante Temba, kwa heri.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.